Kwa mengi mazuri na nimeumia sana baada ya kupata taarifa za kifo chake, kwa sababu baada tu ya kupata zile taarifa nikahisi.
Nadhani wote tunajua msiba mkubwa ambao umeigusa Bongo Movie, na leo tumemtembelea moja kati ya wasanii ambao walikuwa jirani naye sana, na kama unavyomuona yuko katika hali ya masikitiko, lakini tukasema no, lazima tupige naye story. Kaka, labda unamzungumziaje Grace Mapunda?
Dadangu Grace namzungumzia kwa mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya. Kwanza nakumbuka kabisa kwenye sanaa mimi ndiye alinishika mkono, akanipeleka, akaniingiza kwenye sanaa. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi mazuri na nimeumia sana baada ya kupata taarifa za kifo chake, kwa sababu baada tu ya kupata zile taarifa nikahisi tu kwamba ni mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikizusha vifo vya sisi wasanii na mastaa kwamba mtu fulani kafa, mtu fulani kafa. Nikajua tu ni taarifa hizo nikazipuuza, lakini kwa sababu kuna grupu letu la wasanii nikakuta kweli dada yetu ameondoka. Nimeumia sana, nimeumia sana.
Wewe taarifa za msiba ulipokea muda gani?
Taarifa za msiba mimi nimeanza kuziona jana, kwa sababu jana nilikuwa mazingira fulani mida ya usiku, nikaona kuna taarifa ambazo zimepita. Sasa jana kwa sababu sikuwa katika hali nzuri, kwa sababu nilikuwa sehemu fulani ambazo ni za starehe, sikuwa katika hali nzuri, nikajua nikazipuuza, nikajua ni za uongo, nikazima simu yangu, nikaendelea na mambo yangu, nikajua tu ni zile zile taarifa ambazo zimekuwa zikivuma kila siku. Sasa baada ya leo kuamka nikiwa sasa niko timamu, nakuta unaingia kwenye grupu, nakuta kwanza meseji pole pole. Sasa nini, naingia kwenye grupu nakuta dada yetu Grace hatupo naye tena. Yaani nimeumia sana, nakumbuka mengi mazuri ambayo ameyafanya. Alikuwa ni dada mmoja ambaye yuko vizuri, anapenda wadogo zake tufanikiwe, anapenda wadogo zake tufike mbali. Kiukweli, yani msiba huu nikimkumbuka dada yangu Grace naumia sana, lakini na mimi pia nitaongozana mpaka pale kwenda kumuaga mpaka kwenye hatua zote za msiba. Sasa sijajua atazikwa hapa Dar es Salaam, atazikwa mkoani, lakini nitakuwepo pale ambapo atazikwa, kwa sababu dada yangu tuliishi vizuri sana. Dada yangu alinishika mkono, alinisaidia mpaka leo hii mimi nipo hivi. Amenisaidia sana kwa makubwa ambayo nikiyasema pengine watu watahisi labda nini, kwamba watataka labda waone kwamba tulikuwa pamoja, lakini amenisaidia sana mpaka hapa nilipo.
Ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu usiache kusubscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kuzidi kupata taarifa zetu. Lakini pia nikukumbushe kucomment. Kama unavyozidi kuona ndugu yetu akiwa na majonzi makubwa, akiongelea upendo mzito aliyokuwepo nao marehemu Grace Mapunda. Labda dada, mara ya mwisho wewe ulionana naye lini?
Mara ya mwisho niseme ukweli, kwa miezi 3 hii sijaonana naye, kwa sababu kuna muda alikuwa labda mambo ya kiafya alikuwa hayapo vizuri, lakini kwa muda huu kwa bahati mbaya siwezi kusema unafiki kwamba nilikuwepo labda anavyoumwa au ana nini. Kweli kweli sikupata nafasi ya kumuona alivyokuwa anaumwa, kwa sababu mimi hapa Dar es Salaam nimefika juzi, nilikuwa mkoani, kuna tamthilia ambayo tulikuwa tunaandaa, nilikuwa huko Lindi. Kwa hiyo sasa kwa kipindi kirefu, kwa sababu hiyo tamthilia tumeiandaa takriban miezi 6. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa naenda mkoani narudi. Sasa kuna zile harakati za hapa na pale, lakini tulikuwa tunajuliana hali, ila kuonana sijaonana naye kwa muda mrefu. Nimekuja kupata taarifa ametuaga, kwa sababu wakati ninaanza hiyo tamthilia ambayo tumeenda kuiandaa huko, alinipa moyo, nilimshirikisha wazo langu, akasema mdogo wangu utaweza, mdogo wangu fanya, utaweza, itaenda kuwa kubwa. Kwa hiyo natumaini, kwa sababu bado hatujaanza kuiachia, natumaini kwa maono aliyosema dada yangu Grace, nadhani itakuwa vile ambavyo alisema.
Aisee, pole sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naomba comment neno lolote chini ya video hii. Kama unavyomuona ndugu yetu hayuko vizuri, ameumia sana, lakini hakuna jinsi. Dunia hii tupo tunaishi, lakini wote tutapita. Kikubwa ni kukumbushe kusubscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu mambo ndiyo yanaanza. Ulikutanaje vipi na Grace mpaka leo hii umekuwa una upendo wa dhati sana mpaka unamuita dada?
Dada Grace mimi wakati kulikuwa na kundi moja la sanaa nilipokuwepo kule, kwa hiyo kuna siku walikuwa wamekuja wao kama wageni, kwa sababu dada Grace yupo kwenye sanaa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo walikuwa wamekuja kama kutuangalia tukiwa tuna perform, tukiwa tunafanya vile, kwa sababu kulikuwa na walikuwa wanachagua watu watatu ambao watachukuliwa wapelekwe wakaingizwe kwenye Huba. Lakini mimi kwa bahati mbaya sikuwemo kati ya wale watatu, lakini dada Grace alinifuata akasema hata kama hujachaguliwa leo una uwezo. Akawa ananipa moyo, akachukua namba yangu ya simu, nikachukua namba yake ya simu. Sasa kikubwa ambacho niliona ni kitu cha pekee, kwa sababu nilichukua namba yake na yeye alichukua namba yangu, lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunitafuta. Na ukumbuke kwamba dada Grace ni msanii mkubwa, nikisema hivi ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo nilijisikia faraja sana, nikaona ni dadangu, na alikuwa anani treat kama ni dada yake kabisa wa tumbo moja, yani kama ni mimi ni mdogo wake, tumezaliwa pamoja. Kwa hiyo kwa kufahamiana naye kwamba nimefahamiana, walikuja kwa ajili ya kuchukua wasanii ambao walikuwa wanaingiza kwenye tamthilia ambao ilikuwa inaendelea, tamthilia ya Huba, ambao mpaka ninavyoongea kuna vipande vyake ambavyo vipo huko na alikuwa anaigiza na wengi walikuwa wanampenda kupitia huko. Kwa hiyo mimi nilionana naye, kwa hivyo ndio nikapewa, akawa ananipa moyo, nikawa nikifanya hiki namuelekeza, akawa anani, yani vitu vingi, vitu vingi sana. Kwa hiyo kufahamiana ndo ilikuwa kwa staili hiyo.
Neno la mwisho unalolikumbuka ambalo marehemu Grace Mapunda alilowahi kukwambia ambalo wewe huji kulisahau ndani ya kichwa chako au ndani ya akili yako na ambalo utaendelea kuishi nalo ni neno gani?
Neno alilowahi kuniambia, aliniambia wakati ni sasa. Alisema kwamba hesabu muda ambao umeupoteza jumlisha na huu, afu akaniambia muda ni sasa, kwamba usitegemee kitu fulani alafu ukapanga nitakifanya kesho. Yeye alisema muda ni sasa. Kwa hicho kitu kimekuwa kikinikaa kichwani. Ninapokuwa ninawaza jambo lolote ninasema muda ni sasa. Kwa hiyo natumaini bado sijatoka kwa kile kiwango ambacho alikuwa amenitabiria, lakini kama nimeweza kuandaa tamthilia ya kwangu mwenyewe kwa gharama zangu mwenyewe, ninaamini kile uthubutu nilioufanya, naamini ni yeye kutokana na moyo aliyokuwa ananipa.
Mwishoni kabla tujamalizia utatuambia kwanza tamthilia yako unaandaa inaitwaje, lakini Grace Mapunda alikuwa ni mtu wa aina gani?
Grace Mapunda alikuwa ni mtu ambaye anapenda ukweli, hapendi kumsengenya mtu na hapendi kumzungumzia mtu mabaya anapokuwa hayupo. Yaani kwamba ukienda kumwambia kitu chochote kinachomhusu mtu mwingine, atakukalisha pale, atamuita yule mtu, atakuja kusema haya, sema na yeye yupo hapo ili asikie. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye alikuwa, tuseme kama sasa hivi watu wanapenda kusema alikuwa na maisha ya kizungu, kwamba hapendi unafiki, hapendi uchonganishi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani yuko humble, yuko vizuri, lakini ukiingia kwenye 18 zake, yani kwa maana ukimtibua anatibuka na atakuvuruga, lakini alikuwa ni mtu yuko vizuri sana.
Ulikuwa ukifanya neno gani, kitu gani yani ambacho ukifanya au kikitokea kwake yeye akifanyiwa na mtu mwingine alikuwa ni mtu wa labda kitu gani kilikuwa kinamkasirisha haraka sana?
Kilichokuwa kinamkasirisha haraka ni vitu ambavyo labda kumsemea mtu mabaya, yani vile tuseme ni unafiki na yani kumdharau mtu alikuwa hapendi. Yani hata kama we ni mkubwa kivipi, ukiwepo kumdharau mtu alikuwa anakasirika sana. Kumsemea mtu mabaya ambaye hayupo alikuwa anakasirika sana.
Na labda alishawahi kukudokeza kidogo labda kwenye sanaa yake anapenda kuwa apige hatua gani, kwamba alikuwa ameshafika au bado alikuwa na kiu yani?
Kiu yake ilikuwa ni kufika mbali sana, yani alikuwa afike mbali na tumaini kwamba hata alipofika ni pakubwa, lakini ilikuwa afike mbali. Kwa hiyo alipofika ni pakubwa, lakini pia alikuwa hajaridhika kufika pale kwamba yani alikuwa anataka sanaa yake ipelekwe kimataifa zaidi.
Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau ku like, lakini pia comment, subscribe ili uweze kupata taarifa zetu. Malizia labda kwa kuwaambia Watanzania, umesema ulikuwa ukishuti tamthilia, tamthilia inaitwaje?
Yeah. Tamthilia ambayo nilikuwa ninaishuti inaitwa Malaya wa Kijiji, ambayo imebeba ujumbe wa tabia chafu za zinazofanyika kijijini, kwa kuwa hasa tabia hii ya umalaya imekuwa ikionekana sana mjini, watu wamesahau kama na kijijini tabia hii ipo. Kwa hiyo hiyo ipo Kuanzia nahisi kuanzia wiki lijalo itatoka na itaachiwa kwa mfumo wa episode, ila imekamilika yote. Kwa hiyo watazamaji wajiandae kuipata na wataipata kupitia channel inaitwa Sunset TZ, yani Sunset ile ya jua la kuzama, alafu mwishoni unamalizia TZ. Wataipata huko, wakasubscribe, wataipata huko.
Asante kwa muda wako, lakini pia tutakutana wakati wote tukikuhitaji.
Aya, asante, nashukuru.
Nashukuru sana.